Mwanza, wewe ndio wa kunitolea majibu kunya. Sikudhania kijana wangu, na sikuliwaza katika maisha yangu kama unaweza ukafikia hapo. Sikiliza, ni kitu cha namna gani maisha ninayoyaishi mimi na wewe? Baba mchungaji, kijana wake jambazi, kibaka, muuaji, mtu anayesimama kwa aibu ya mzazi. Sikiliza, nina aibu kubwa mimi. Ninakutana na watu wengi kwenye maibada, wenzangu wanaenda na familia zao, alafu mimi nakaa mwenyewe, sina hata mmoja ninayeweza kujivunia kama mtu wa familia yangu. Baba mchungaji, mwanaye jambazi, hili limetoka wapi Mwanza? Kwa sababu hiyo, kuna msamiati mmoja unazungumzwa na wahenga, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Tangu sasa litakalo kukuta ni la kwako peke yako. Kama baba nimekufuta. Nimemaliza.
Nataka uende ukaviharibu biashara vyake.
Ndugu yangu usiogope, nitaenda.
Sitaki drama leo.
Unajua sikuelewi kabisa. Unazungumzia drama ipi?
Mara ya kwanza ulituchomeshea mimi na Mbavu kwa mapolisi.
Tuachie kubebana. Mtambue kuwa sisi wote ni watu wazima. Afu madoni.
Babe, mpigie Mbavu simu.
Baby, hapatikani.
Oh.
Mbavu amesema hataweza kuja leo kwa kuwa mna drama nyingi.
Mbavu atakuja. Ameingia leo kutoka Korea.
Oh, nice. Tumsubiri, maana najua location.
Samanini kwa kuchelewa. Nimekuja na ndege ya nyuma kutoka Korea.
Afadhali Mbavu umefika. Tunaweza tukabadilishana biashara.
Pokea simu.
Oh, sorry. Wapatia pokea.
Mbavu ameshafika na yupo eneo la tukio.
Mbavu amerudi leo kutokea Korea.
Simu polisi. Wapatie location sehemu alipo.
Yangu siogopi. Mimi nataka pigie. Enda pigia polisi.
Tunaweza kuanza.
Really? Tunaweza kuanza. Tambueni kwamba tupo sehemu salama.
Okay. Let us begin.
Toa mzigo sasa bro.
Sijaja kufanya biashara.
Hey, you stupid boy. Pana mzigo.
Nipe mzigo wangu.
Mpe mzigo.
Nilikuwa nawapima imani.
Hongereni sana. Leo narudi Korea. Muda majira ya saa 10. Nitakuwa nipo Korea. Sitamani kulala Afrika tena. Na kazi nyingi za kufanya. Ila congratulations. Oh, boy.
Yes.
Are you good?
Yes, I'm good.
I see you.
See you too.
Oh, yeah. Are you good?
Yes, I'm fine.
I love you.
Thank you.
Nice to meet you.
Thank you so much.
Najua umeniamini.
Yeah, kwa kiasi.
Mimi napita pande hizi hapa. Kuna kiungo cha albino natakiwa ukipata.
Oh, kumbe.
Baby, kuna kazi natakiwa nikaifanye.
Yes, come on. Oh. Okay, take five.
Oh, bye.
Yes, let's go, baby.
Im. F.
Naam bosi.
Jitahidini mwanza afe leo. Sitaki nimuone. Na wasubiri hapa.
Hakuna shida bosi.
Limeisha hilo boss.
Asante sana. Jitahidini sana. Subirini kama dakika 5 hivi. Nitakujuza. Nimeagiza watu.
Wewe ni nafiki sana, afu wewe ni msaliti.
Hautaki kuendelea kuwepo kwenye kundi letu. So lazima ufe.
Bro, mmepewa kiasi gani ili niweze kuwalipa double?
Some rite of passage. An American woman was teaching class of Africa adult student. Na muda niko hapa, kuna mambo mengine ambayo ningeweza kuyafanya. Namba gani?
Mshahara wa dhambi ni mauti. Alichokipanda amekivuna.
Mbona sikuelewi?
Namaanisha kwamba mtoto wako alikuwa msaliti kwenye kundi langu. Sijui kilichomtokea nini, ila najua amefariki.
Amekufa na nini?
Ni taarifa fupi ambayo nataka nikupe tu.
Nani kamuua?
Ukimtambua alichofanya hicho kwa mtoto wako utamfanya nini? Nimemuua mimi.
Wewe kijana,
Sikiza kwa makini. Kuna mtu ambaye anapiga hodi hapo kwako. Naomba mfungulie na mkaribishe ndani.
mbona sikuelewi? Karibu ndani.